Yaani mtoto unayemtunza ndo anakuombea ukilema. Na shangaa watu wengi wanaitafsiri hii ni kama kuna artist umemlenga, lakini pia beef ya Kiba umeimention humu ndani. Na wakati tunaanza hapa interview katikati tulikuwa tunazungumzia kushindanishwa kwa wasanii au mashindano kwa wasanii, na ushindani wako wewe na Kiba mpaka umemention hapa imekuwepo muda mrefu sana.
Yes.
Unadhani ushindani una faida gani? Ushindani unasaidia nini? Kuna haja ya kuwa na hizi beef? Kuna haja ya kuwa na huu ushindani? Kuna haja ya kurushana haya maneno kwenye ngoma and stuff like that?
Ushindani unajua unakuwa ni mzuri, una kwa namna moja nyingine unatia motisha ya vitu vile, unajua watu kufuatilia. Lakini sasa mimi napenda ushindani wa kiuhalali. Ukiona nashindanisha na mtu ambaye kila siku show zake anaishia East Africa tu, naenda kwa show Guinea Conakry, Sierra Leone, Cameroon, naenda sijui Guinea Bissau, naenda sijui yani hapo sasa hapa na kwa kama unanipa, yani kama namuonea mtu.
Mm. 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 Mm.
Kwangu mimi personally naona yani kama nafikiri kama sasa tunatengeneza mazingira ya kuoneana na mtu. So tutengeneze ushindani ambao una make sense. Mimi nakwambia nitafutie mtu nje ya nchi mpopo nipe nife naye. Hata kama atanipiga makosa mapili na kuna moja tu nitampatia right hook moja, ataanguka chini na huko Tanzania tutashangilia. Lakini kuna watu vitu kinishindanisha. Unaona kama mtu anashindanisha naye kwanza mwenyewe unamuonea, unampa kazi ngumu.
Mm. Stress.
Anashindanisha mtu mimi na Rose Rose gari yangu 2.3 billion, bilioni 2.2 billion yangu bilioni 2 na milioni 200. Sasa nipa mtu anashindana naye anaendesha gari. Maana tunabidi tushindane kwenye vitu vingi kwanza. Namba zangu za YouTube unaona pale kuna 100, 170, 100 nini. Unashindanisha na namba ngapi? Anafanya show nchi gani na nchi gani? Yaani unajua kushindana kimziki mnashindana kwenye mauzo ya kazi, kwenye performance za show na maendeleo, kwa sababu maendeleo yamekuja kutokana na kazi uliyofanya ilikuletea matunda.
Mhm. Kabisa.
Usiniambie eti wewe ni mkali alafu eti huna maendeleo. Sasa maendeleo maana unapokuwa ni mkali lazima kama kweli, maana msanii mkali ni upi? Anajua kutengeneza nyimbo nzuri zitakazopendwa, kukubalika na kuuzika.
Mm.
Ule mtu akachua akachua akachua. So mwehu yule. Alijua ile akachua nyinyi mtaipenda. Sasa hivi anakuja huku anapiga hela mpaka Tanzania nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo ukinishindanisha na mtu ambaye kiukweli wa Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe unajua kabisa kama si sahihi, unaionea industry ya Tanzania kwangu. Kwa sababu yani sasa mimi unanipa Latifa nipigane naye.
Mm.
Sasa mimi unisaidii. Wala industry ya Tanzania unisaidii. Nipe mtu ambaye anaweza nikienda kupigana naye huyu atanitoa jasho na mimi naona hapa kweli kuna ushindani. Tuhangaike wenyewe wa Tanzania tunafanyaje? Jamani msisahau jamani kuniombea kula. Jamani msisahau kunipost. Unajua hivyo? Lakini ukinipa msanii ambaye unasema kama Tanzania kiubinadamu sio haki, sio kiukweli, kama nakuwa namuonea mtu, mimi na media ujue. Nitapiga nyimbo yangu mara 10 utasema namuonea. Ah, basi media yangu. Sio kwa makini. Yeye kwani sikuwa na muda. Mtu mwese nimemkuta kwenye industry, kwani asingefungua naye media?
Mm. Mm.
Sio kwa makini. Kwa hiyo maana kuna vitu utaniweka ambavyo sio haki, nitamuonea mtu. Na mimi sitaki, kwa sababu mwisho siku utatengeneza uchonganishi kati yangu mimi na Watanzania. So kuliko mimi kugawanyika na Watanzania wenzangu, naona gari mara 10 nikapambana na mtu wa nje ya Tanzania.
Mm.
Ili Watanzania wenzangu wote tujumuike kwa pamoja, tukapigane na wale, ili ushindi ukija iwe faraja ya kila Mtanzania. Ila ukinipa mtu ambaye nimemzidi kila kitu, maana paka Zambia watu wengine nimewazidi, bali nimezidi vitu vingi.
Mm.
Alafu unanipa nashindana naye sana, nashindana naye kwa kitu gani?
Oh yeah.
Tukiendelea hapo kwenye mawazo, turudi kwenye mawazo ya Vanny na Elizabeth, clip zao zikivuja, ndoa itaimarika au ndio ataivunja?
Ataivunja.
Na kulikuwa kuna story nyingi hapa katikati, nadhani kipindi ambacho Lulu anatimiza miaka 24, Rayvanny alienda akaperform pale kwenye party yake, na ilikuwa inasemekana kwamba mahusiano yao yalianzia pale kwenye zile clip. So watu wanaanza kujiuliza why imekuwa sasa hivi Mondi anakuja anaimba kwenye ngoma ya Nawaza kwamba Nawaza kama clip ya Rayvanny na Elizabeth ikivuja ndoa itaimarika au ndoa ataivunja. Why imekuja kuingia sasa hivi hapo?
Kwanza kabisa hakuna sehemu ambayo nimemtaja Rayvanny. Mimi nimetaja Vanny. Anaweza kawa Duli pia. Duli pia ni Vanny. Sio kwa makini. Alafu yeah, of course naona comment za watu tofauti tofauti, lakini nimeandika nawaza. So kama kitu mtu hajafanya, kwa nini mtu ana mashaka?
Mm.
Kwa nini wewe yani mtu akitajwa hapa kama bwana bwana Omari kafumaniwa.
Mm.
Eti tambo anza kujishuku. Wewe ndio sijafumaniwa jamani, kwani Omari peke yako?
Wako mali wengi.
Kama Omari Nyembo, wewe huyo.
Mm.
Kama Omari Tego, sio kwa makini.
Mm. Mm.
Kama Omari, kuna watu wengi tofauti tofauti kwa makini.
Mm.
Kama kwa nini ujishuku? Sio kwa makini. Kwa hiyo na maana mimi hapo nimesema nawaza Vanny na Elizabeth. Kuna Elizabeth wengi, Elizabeth Mponela, Elizabeth Mpokero. Sio kwa makini.
Hey!
Sio kwa makini.
Ehe.
Kwa hiyo ina maana sasa mtu mimi nimeweka vile nawaza.
Sasa watu waache kupindisha pindisha maneno yangu. Sana waache.
Lakini mawazo yakaendelea mpaka kwa kina Kimambi, kama wao wangekuwa ndo wagawa riziki basi hata usingejulikana. Lakini pia mtu kama Mange Kimambi amekuwa anaonekana, kwa sababu ukitaja Kimambi watu wanajua kabisa, inaweza kuwa ni Mange Kimambi. Mara nyingi amekuwa sometimes sijajua anakuwa na vibes anakusupport, and sometimes pia inatokea anakuwa anaponda na vitu kama hivyo. Ilitokea kipindi ambacho hata pia umeleta ile Rolls Royce, akaandika vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. So watu wanaweza kujiuliza pengine kulishawahi kuwa kuna issues kati yako wewe pamoja na yeye, na ndio maana kumekuwa kuna hizo, leo anakusupport, kesho anatukana, na sasa hivi ni kama ni mtu ambaye pia amekaa upande wako anaendelea kukusupport.
Mimi nitasema kitu kimoja. Unajua nimejifunza kwenye maisha. Sio kila mtu anakuzungumzia vibaya, especially mimi. Sio kila ananizungumzia vibaya ananichukia au ana ubaya na mimi. Ila wengine hiyo ndio njia ya kutengeneza riziki. Na ndio maana muona mimi mtu, yani mimi sichukuliagi personal. Yaani mimi mtu nakuwa mtu wa kusamehe, na nikiwa na kazi mtu naweza kumpa bwana kuna shughuli ndugu yangu tutafute riziki. Yaani mimi naamini sana kwenye kutafuta, tutafute maisha. Siamini katika kugombana mtu, kuletana bifu na mtu. So ile nimeimba kweli kwa sababu naona kama huyu kwani huyu nimefanya naye nini, mbona anapenda kuniataki tu? Yaani anaona mimi kile kitu changu mimi nafika sema eti Rose Rose fake. Rose fake. Kuna Rose Rose fake. Ile Rose Rose imelipiwa zaidi ya milioni 700 nadhani ushuru. Huo ushuru milioni 700 imelipiwa. Kwa unaposema kitu fake unaona sasa unaona wa binadamu tena. Kwa unaona bana sasa unajiuliza mtu kama huyo je angekuwa yeye ndo anagawa riziki. Ama mimi angekuwa shanzima nisingekuwa mwanamuziki sasa hivi, angezima nisisikike kabisa, nisiwe hata mwanamuziki. Hivyo lakini pia I don't take it too personal kwa sababu naamini kama nilivyosema sio kila mtu akinizungumzia mimi vibaya labda anataka ana ubaya na mimi au anakusudia ubaya. Wengine maskini Mungu anasema tu kwa sababu ndio njia ya kutafuta riziki. Kuna watu wengine njia zao wapate riziki lazima niseme mimi na hivyo. Na mimi nawasamehe, naona fresh tu. Nitakupa mfano mtu kama Mwijaku. Mimi Mwijaku anatumiaga message juu. Baba kiongozi vipi shwari? Shwari namtumia bwana fresh, anamwambia bwana kwenye Wasafi bwana promotion unaendesha vizuri inaua sana. I don't take it personal. Naweza kaenda pale akaongea nini, share kwa maki. Yaani mimi naona poa tu, na sometimes pia mimi sikatazi mtu kutoa maoni yake anaona kwenye kazi yangu. I don't take it personal kabisa. Ule mtu sio kama kale ma story kwa sababu sasa ashakujua akasema anachompenda Diamond anaga noma, yani unaweza kumwongea mimi si mind yani naona kama si umesikia kuongea. Kwa sababu ukiongea kitu ambacho sio cha kweli sasa mimi kitanidhuru vipi? Mtu anaongea ndio sehemu yake kutafuta riziki. Kwa hiyo mimi si mindigi mtu kabisa, mimi niko hivi.
H Baba vipi?
Siwezi kufikia hata H Baba, mimi si mind. Swali alikuwa hata unaona walipost nadhani sio kama alikuwa mimi yani mimi sinaga kumind kwa sababu yote anazungumza amini bro anichukie kwa sababu mimi mtu anichukie nimekufahamu.
Yeah.
Hatuja kugombana, hatuja kuuziana, hatuja kuonana pengine. Mtu hawezi kunichukia. Aba watu wengine pia sometimes wanakuwa na mind kwa sababu wako mbali na mimi. So naona kama da Diamond basi kama tukae karibu na wewe kiuzuri, bwana tukae kiubaya tujue moja.
Mbwai mbwai.
Kwa wale mimi wote timu yangu juu, lakini wengine wako upande mwingine, wengine upande mwingine. Wote timu yangu.
Ila wote timu yako. Na swali langu lilikuwa linakuja pale pale kwamba kwa nini Diamond amekuwa watu wengi ambao wamekuwa wanamuattack sana kwenye mitandao ya kijamii, mwisho wa siku wakijirudi amekuwa akiwapa nafasi.
Ah,
Umemzungumzia Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anakuattack sana, then baadaye katokea ukampa kazi kwenye Wasafi Bet. Tukimzungumzia pia Diva the Boss ilikuwa the same, lakini baadaye mambo yakakaa vizuri nao yuko Wasafi. So swali langu lilikuwa jiuliza kwamba imekuwa ni aina gani ya mtu ambaye watu wanakuattack, wanakutukana vitu vikubwa, lakini at the end of the day unajirudi na kuwapa nafasi.
Kwanza mimi naamini mtu akiwa ananizungumza kitu hajanijua kiukweli mimi. Mimi Mnyamwezi sana yani. Yaani mimi mfano mshikaji sina noma, Mnyamwezi sana. Ndio maana leo nimefika hapa nikasema nafurahi leo kuingia ndani kama msanii. Kwa sababu kuja hapa kama boss yani sipendaki. Lakini sasa ndo nitafanyaje? Itabidi nije tu lakini yani napendaga ni free soul hivi Kinyamwezi. Mimi mwenyewe mdogo, sija nikajizeesha mapema na nyadhifa nisiokuwa nao. Kwa hiyo mimi mtu akinizungumza vibaya anaona kama hajanijua bado. Sheria kwa makini. Alafu namsamehe hapo hapo. Alafu akishapata kunijua kweli mwenyewe anaona kabisa kweli anajiona kabisa kama alichokuwa anakifanya kikuwa sawa. Alafu tunakuwa washikaji fresh tu. I don't take it personal. Sababu mtu mwingine usikuta alikana mtu akaambiwa maneno ambayo sio sahihi. Share kwa makini. Yeah, hivyo.
All right, cool.